Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa.
Wapendwa washirika, ninawakaribisha nyote katika ibada ya siku ya leo, siku ya Bwana ya kwanza baada ya
Kumaanisha Epifania. Na tuianze ibada yetu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Tutasoma kwa pamoja Zaburi ya 26 mstari wa 11 na 12. Tutasoma kwa kupokezana Zaburi ya 26, Zaburi ya 26 mstari wa 11 na wa 12. Tutasoma kwa kupokezana Zaburi ya 26 mstari wa 11 na ule mstari wa 12. Nitawatangulia kusoma katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Ila mimi nitakwenda kwa ukamilifu wangu, unikomboe, unifanyie fadhili.
Mguu wangu umesimama palipo na sawa, katika kusanyiko nitalihimidi.
Tuketi.
Upendo ni kitu bora, upendo. Upendo ni kitu bora katika maisha yetu. Upendo ni kitu bora. Upendo ni kitu bora katika maisha yetu. Upendo ni kitu
Bwana Muumba, Mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kuabudu katika roho na kweli, tukuomba kwa unyenyekevu tufungulie mioyo yetu ili uweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Tusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana na uitakase. Waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba uishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi, lile fungu namba 1. Hali tukiwa tumepiga magoti, tuungame tukisema: Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, ushike mwenendo mpya. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti nayo magoti napiga pale, Ee Bwana nisamehe. Ita Yesu, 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 naomba unisikie unapozuru, unapozuru wengine, Ee Bwana usinipite. Mungu Mwenyezi na mwenye rehema alimtoa mwanaye pekee Yesu Kristo kwa neema yake atufie pale juu msalabani. Hivyo kwa ajili yake Yesu Kristo ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, limenipata bure tu. Sasa najua haya yote. Njoni mbele zake kwa kuimba. Ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru.
Zake ni za milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amen. Tazama, Bwana mtawala amekuja, mamlaka, nguvu na milki zimo mikononi mwake. Tumwombe Bwana katika amani. Ee Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Ee Bwana, tunaombea wote wanaingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. Ee Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Duniani kwa watu aliowaridhia. Twakusifu, twakuhimidi. Twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Mfalme wa mbinguni. Ee Bwana pekee Yesu Kristo, Mwana wa Baba, uichukuae dhambi ya ulimwengu. Wewe uichukuae dhambi ya ulimwengu. Wewe uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, kwa kuwa ndiwe peke yako mtakatifu. Ndiwe peke yako uliye juu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu. Katika utukufu wa Mungu Baba. Bwana akae nanyi. Tugeukiane kulia na kushoto, nyuma na mbele, tukisalimiana, kukaribishana kwenye ibada, tukipungiana, tukiimba mahali ni pazuri. Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa wake sana vema na wakitendana wake sana vema na wakitendana. Aya siku inasema, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Na tuombe.
E Bwana, twakusihi uzifikishe kwa Baba kwa wema wako wa mbinguni haja za watu wako wakuombao, ili wajue yawapasayo kutenda na kupewa nguvu ya kutimiza wayajuayo. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tusikilize somo la pili, linapatikana kutoka kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 12 hadi 14. Nami nitatangulia kwa somo. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha ya dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Mstari wa 14. Kwa maana dhambi haitatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema. Amen. Hili ndio neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Neno la Mungu takasa lililotoka mbinguni, ambalo moto na panga haviwezi kulishika. Twakushika siku zote maishani na kufani. Twakushika siku zote maishani na kufani. Wapendwa wa Kristo, tukiri kwa pamoja imani inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni mote. Tukiri imani ya mitume. Tukiri tukisema, namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka kwa atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunapokwenda kusikia ujumbe wa neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 16 hadi wa 20. Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 16 hadi wa 20. Ni maneno ambayo tunayafahamu au ni utume ule mkuu. Mathayo 28, sura ya 28 ya Mathayo, Injili ya Mathayo, kuanzia mstari wa 16 hadi wa 20. Kitabu cha kwanza kabisa katika Agano Jipya, maana wengi wanakitafuta kweli kweli. Mathayo sura ya 28 mstari wa 16 hadi wa 20. Nitawatangulia kusoma katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako takatifu. Asante kwa muda na saa hii uliotupa watoto wako kulisikia neno lako takatifu ya Bwana. Utufundishe kweli yako, nasi tukaijue kweli yako na tukawe huru kweli kweli. Kwa maneno yako matakatifu ambayo umemkusudia Roho Mtakatifu wako akatufundisha asubuhi ya leo Bwana, yakafanyike kweli katika maisha yetu, na neema yako takatifu ikatuwezeshe kuishi sawasawa na neno lako siku zote za maisha yetu. Kwa Yesu Kristo, Mungu wa Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Tuketi. Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo wasifiwe sana. Katika juma tulilo nalo hili, kichwa cha somo ambacho tumepewa cha kanisa kinasema wabatizwao ni warithi wa ufalme wa Mungu. Wabatizwao ni warithi wa uzima wa milele au ufalme wa Mungu, uzima wa milele. Wabatizwao, wabatizwao, wabatizwao. Na sisi kama Waluteri tunafahamu ubatizo tuliokuwa nao, ubatizo wa watoto wadogo, lakini pia ubatizo wa watu wazima. Sitamani sana leo nizungumzie sana juu ya ubatizo, kwa maana tumeshahubiriwa sana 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 juu ya ubatizo. Tumehubiriwa vya kutosha juu ya ubatizo. Lakini leo ninatamani tumsikie Mungu, lakini tumsikie Roho Mtakatifu anapotufundisha juu ya uponyaji unaotokana na msamaha. Uponyaji unaotokana na kusamehe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Fungua Biblia yako kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 43 mstari wa 25. Tutaanzia hapo. Isaya sura ya 43 na mstari wa 25. Isaya sura ya 43 mstari wa 25. Maneno haya Mungu anamwambia Isaya, lakini maneno ambayo pia Mungu anatuambia sisi. Isaya sura ya 43 mstari wa 25. Biblia inasema hivi, mimi, maana Mungu anasema hivi, mimi, naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake. Yaani unavyojiona upo, mfano wake ina maana jinsi anavyofanya, jinsi anavyotenda, jinsi anavyoenenda, na kwa mfano wake jinsi ambavyo yeye aliumba dunia kwa kinywa chake na kwa neno lake. Ndivyo Mungu ambavyo amemuumba mwanadamu. Kwa hiyo Mungu hapa anasema kabisa ya kwamba mimi, tena anarudia, naam mimi ndiye niyafutaye makosa yako na dhambi zako kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Kwa ajili yake yeye mwenyewe Mungu amefuta dhambi zetu na kutusamehe makosa yetu. Sasa wapendwa, mabadiliko yote ambayo tunayaona duniani, jambo lolote ambalo tunaliona duniani limetokea, lilikuwa ni kwa ajili ya neno. Mungu kwa neno lake, kwa vile ambavyo alikuwa anatamka, ndipo ambapo tunaona vitu vyote vinatokea hapa duniani, au vitu tulivyo navyo, au kuishi kwetu sisi duniani ni kwa ajili ya neno lake. Na hii tunaiona katika Mwanzo 1, kuanzia ile sura ya kwanza na sura ya pili na kuendelea. Mungu anasema katika Biblia Mwanzo 1 ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, lakini dunia na nchi yake kulikuwa na utupu, giza, utupu, ukiwa. Na katika ukiwa na giza hilo, Roho wa Bwana alikuwa juu ya maji. Mungu akaanza kusema. Aliposema iwe anga, likatokea. Aliposema wawe samaki, wakatokea. Aliposema iwe milima, ikatokea. Iwe miti, ikatokea. Iwe wanyama, ikatokea. Kwa neno lake alilosema yeye Mungu, ndipo ambapo tukaona vitu vinatokea. Kwa hata leo tukihitaji vitu vitokee ndani ya kanisa, ndani ya familia, ndani ya maisha yetu ya kila siku, lazima neno la Mungu liguse kanisa, likuguse kwenye familia, liguse maisha yako ya kila siku uliyokuwa nayo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa Mungu ni tofauti na mwanadamu. Yeye amesema hapa, hatazikumbuka dhambi zako wala maovu yako hata yakumbuka. Na ni kweli Mungu akikusamehe amekusamehe, imeisha. Lakini kwa mwanadamu ni tofauti. Na tena tunaweza tukatoa mfano ya Mungu anapokuwa amekusamehe. Ni kwa mfano unaweza ukatumia.
Kwa wale ambao wanatumia simu kubwa za smartphone au kompyuta, unapokuwa na faili lako, unapokuwa na picha zako kwenye kompyuta yako, ukasema ya kwamba hizi picha nafuta na delete. Unapokuwa umedelete hujazimaliza bado zipo. Ukienda kwenye recycle bin unazikuta. Kule napo ukaenda ukadelete. Sasa ndivyo Mungu alivyo. Yaani akifuta imeisha kote kote, halipo. Lakini kwetu sisi wanadamu ni jambo gumu, kwa sababu tuna kumbukumbu na tunakumbuka. Wanadamu wanakoseana, wanadamu wanaudhiana, wanadamu wanaleteana majeraha. Wote tuliokaa hapa, huwezi ukasema ya kwamba mimi tangu mwaka jana umeanza mpaka umeisha hakuna mtu aliyenikosea, wala hakuna mtu aliyeniuzi, wala hakuna mtu aliyeumiza moyo wangu. Hakuna. Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, aidha mumeo, baba, mama, mkeo, mtoto alikuumiza, alikutesa moyo, alifanya ujisikie vibaya, ujisikie uchungu kwa kile aidha alichokiongea, alichokifanya, ulichomwambia hajafanya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo kwa maisha ya kawaida tuliyopo duniani, na hata Yesu Kristo alisema kwa neno lake, makwazo hayana budi kuja. Kwa lazima tukwazane, lazima tuumizane, ghadhabu lazima zitokee, lakini kutokea kwake ni nini tufanye? Ni kusamehe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Nini yatupasa kufanya? Ni kusamehe. Pindi ambapo tunasamehe, pindi ambapo tunasamehe, pindi ambapo tunaachilia yale magomvi tuliyokuwa nayo, ugomvi tulio nao, uchungu tuliokuwa nayo, na Mungu ndipo ambapo anaiponya mioyo yetu, anaponya nafsi zetu. Sasa haya yako wapi wapendwa? Wengine wanajua kwamba tukihubiri, nafikiri tunahubiri tu tuzungumze alafu yameishia. Hebu fungua kitabu chako cha Isaya. Isaya sura ya 38 mstari wa 15. Ukianza kusoma mstari wa kwanza utaielewa vizuri kabisa. Kitabu cha Isaya sura ya 38. Ukianza kusoma mstari wa kwanza, kuna mtu anaitwa Hezekia, alikuwa mfalme na wote tunamjua, inawezekana tushasikia historia yake. Na huyu mtu alipokea taarifa kutoka katika mfalme wa Ashuru. Unajua wafalme walikuwa wanapigana kipindi hicho, na ilikuwa ni fahari sana kuipiga taifa fulani, ukaliteka, ukatawala, ukachukua vitu vyao, ukawatawala, ukajiongezea mali, ukawa mtu mkubwa. Sasa mfalme wa Ashuru akatuma akida kwenda kwa Ezekieli ambaye alikuwa ni mfalme wa Yuda. Alipokwenda kule, alipotuma ule ujumbe, akamtukana na Mungu wao. Sasa Ezekieli au Hezekia ndani yake akajisikia vibaya. Huyu mtu anamtukanaje Mungu wetu? Huyu mtu anatutukanaje sisi kama taifa la Mungu? Haiwezekani. Uchungu kaingia ndani yake. Akaenda akaambia watu, nendeni mkamweleze nabii Isaya juu ya neno hili, je, litakuwa? Isaya akaenda akamwambia Bwana, hili neno halitakuwa, haiwezi kuwapiga. Lakini kwake yeye hakuweza kusamehe hilo jambo. Uchungu ukawepo ndani yake. Sasa uchungu uliokuwa ndani yake, huu mstari wa 15 ndicho kitu ambacho anazungumza baada ya matokeo ya uchungu wa yeye kutokusamehe. Na ndio maana jambo lile likaja mbeleni huko, Mungu akamwambia ya kwamba kwa ugonjwa huu, Mungu akamtuma nabii akamwambia, nenda akamwambia Hezekia ya kwamba kwa ugonjwa huu utakufa na wala hutapona. Kwa sababu alichokuwa nacho, kosa alilolifanya ni kwamba aliruhusu uchungu uingie ndani yake, aliruhusu kidonda kiingie ndani yake, aliruhusu makwazo yaingie ndani yake, alafu akayapokea. Hilo ndio lilikuwa kosa lake kubwa. Sasa huu mstari wa 15 anasemaje Hezekia? Isaya sura ya 38 mstari wa 15 anasema, nimesema nini? Yeye amenena nami na yeye mwenyewe ametenda hayo. Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Kwa Hezekia akajua ya kwamba ni uchungu wa nafsi yangu kwa sababu imejeruhika, nitakwenda polepole. Unajua kwenda polepole alikuwa anamaanisha nini? Kwa kumaanisha kwamba hakuna jambo tena litaenda kama lilivyokuwa linaenda mara ya kwanza. Na ndio hapo hata wafanyabiashara, biashara unakuta sasa inafikia hatua kwa sababu tu umeweka kinyongo ndani kumhusu mtu, biashara imeanza kwenda polepole, umeanza kurudi nyuma, mafanikio huyaoni tena katika maisha yako, huduma yako imeanza kurudi.
Kwa sababu tu umemshikilia mtu ndani ya moyo wako, umeshikilia jambo ndani ya nafsi yako, hutaki kumwachia, hutaki kumsamehe. Umeendelea kulishikilia hilo, umeendelea kumshikilia baba huyu, umeendelea kumshikilia mama huyu, umeendelea kumshikilia mtoto. Na hapa ndipo ambapo wazazi tunapataga shida kweli kweli. Wazazi, umemtoa mke kijijini, umemleta mjini, umefanya naye biashara, umemfungulia biashara, akapata, kakua, alafu akaongea neno moja tu, ghafla likaingia ndani yako, uchungu ukaingia ndani yako, hofu ikaingia ndani yako, presha ikainuka, kisukari kikainuka. Unajiuliza ni nini? Ni uliruhusu uchungu uingie ndani yako na hutaki kusamehe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Wanafunzi darasani, kidogo tu umemwazima mwenzako daftari, umemwazima peni, kidogo tu hajakurudishia, ghafla ukaingiza uchungu, ukaingia makasiriko ndani, hutaki kumsamehe tena. Wadada, yani kwenye hilo eneo Mungu awasaidie sana. Kitu kidogo tu, kitu kidogo, yani inawezekana hata pipi tu au biskuti tu amekunyima, basi ushamweka roho, unaanza kumzungumzia huku, kumzungumzia huku, kupeleka maneno huku, kupeleka huku. Kwa kitu kidogo umeshindwa kusamehe, kwa sababu umeruhusu uchungu uingie ndani yako. Na unaporuhusu uchungu kuingia ndani yako, unaruhusu kidonda na jeraha ndani ya nafsi yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Na unaporuhusu jeraha, moja kwa moja ujue kwamba maumivu hayataisha. Utakapomuona tu, utakapomsikia jina lake, utakapomuona kakatisha, hata mdomo utabechua hivi, kwa sababu tu umemuona, kwa sababu tu amepishana naye, amevaa siku hiyo labda amevaa nguo nzuri, nguo yenyewe hata haina uzuri wowote. Sasa yote hayo ya nini? Kwa nini tu? Kwa sababu ya kitu kimoja tu kile cha kipindi kile. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Yesu Kristo anatuita leo. Yesu Kristo anatuambia leo, hebu tusamehe ili aiponye mioyo yetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Yesu Kristo katika mafundisho yake mengi na mafundisho ya Mtume Paulo amelizungumzia kanisa kama mwili wake, mwili wa Yesu Kristo. Na ukilizungumzia kanisa kama mwili wa Yesu Kristo, ina maana kuna vipawa humo ndani, kuna karama za kutosha, na kila mmoja ana kitu chake humo ndani kulijenga kanisa. Sasa kanisa nalo kama alivyo mwanadamu mwenye mwili, kanisa lina nafsi. Kanisa linaweza likadhuriwa, kanisa linaweza likaudhiwa, kanisa linaweza makwazo yakainuka na likapata shida, kidonda au likapata jeraha ndani ya moyo wake kama kanisa. Aidha ni mtu ambaye ameinuka, aidha ni kiongozi au mtu yoyote yule, anaweza akaleta shida ndani ya kanisa. Kwa kama kanisa nao tukasema ya kwamba tunalipokea, tunalichukua, tunaumia moja kwa moja, tunaharibu kila kitu. Tutakuwa tunaenda polepole, tutaanza kushangaa watu hawaji kanisani, tutaanza kushangaa mambo hayaendi kanisani kwa sababu tu ya watu wamegombana, au kanisa lilipokea manunguniko au masikitiko, ikapokea na ikatengeneza uchungu, ikatufanya tuende polepole. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa hatuwezi tukaenda hivyo. Mungu alivyoiumba dunia, Mungu alivyoiumba dunia, Mungu alivyoumba mwanadamu, alijua ya kwamba kuna makwazo, lakini kitu ambacho kinampendeza sana sana Mungu ni sisi kuenenda katika kupendana, katika kushirikiana, katika mahusiano yaliyo bora. Haijalishi ni mtoto na baba, haijalishi ni mama na kaka, haijalishi mtu, haijalishi ni ndugu, haijalishi ni jirani. Tena yamkini kitu kidogo tu ambacho mitazamo tu imefanya kutofautiana, lakini tunazungumziana mambo yasiyofaa kabisa, ambacho ni kitu ambacho hakipendezi kabisa. Sasa tuone mfano mmoja. Tuone mfano mmoja. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Hasa ile Mwanzo sura ya 13. Mwanzo sura ya 13. Mungu alibariki neno lake tangu sasa na hata milele. Amen. Neno lako tulijue tu.
Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu wako. Tunakuomba uyapokelee matoleo haya tukuleteayo sasa, na miili na roho zetu iwe dhabihu iliyo hai na ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Imrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Amen. Bwana, uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Tujalie tufurahie ufalme wako hapa mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tunaombea wote waliopo safarini, wanafunzi wanaoelekea mashuleni na wote ambao mfalme umewakusudia katikati ya neema yako takatifu siku ya leo kuwa katika barabarani. Mungu, ninakuomba wanaotumia usafiri wa maji, wanaotumia usafiri wa anga na hata barabarani, neema yako ikapate kuwafunika wakaweze kufika mashuleni mwao na kuendelea na masomo yao katika muhula huu ambao unaanza siku ya kesho. Tujalie hayo yote Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe maovu. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Bwana akae nanyi. Tumwimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote ambao mmepokea msamaha wa Bwana wetu Yesu Kristo, nanyi mtasamehe wale wote ambao wamewakosea katika maisha yenu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yoyote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote nitakapokuwa leo. Tukae kwa sala ya kimya.